Naam, epuka kufanya mambo haya matano muhogo unapokuwa kwenye kitumbua au mnapokuwa mnafanya mapenzi. Mwanaume mwenye matatizo ya moyo, kupumua, presha, uzee na kadhalika atakufa. Kuwa makini unapokuwa unafanya naye mapenzi. Kwa hiyo kuna mambo fulani ambayo unatakiwa kuyaepuka kama utakuwa unafanya mapenzi na mwanaume ili hali ana matatizo ya kiafya, mfano ana matatizo ya moyo, ana matatizo ya kupumua, ana presha, ana uzee na kadhalika, na magonjwa yanayofanana kama hayo. Kwa hiyo kuna mambo matano ambayo unatakiwa uweze kuyafahamu kwamba unatakiwa kuyaepuka unapokuwa unafanya mapenzi na mtu ambaye au na mwanaume ambaye ana matatizo ya aina hii. Jambo la kwanza, kukatikia muhogo kana kwamba unataka akupe mali zako zote. Kumbuka wanaume wengi wanaokufa wakiwa wanafanya mapenzi, asilimia kubwa ni utamu unakuwa umepitiliza. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba kama utakuwa unakatika kuliko kawaida na hili mwanaume ana matatizo ya kiafya ambayo nimeweza kuyataja, ni kwamba fahamu kabisa kwamba ni rahisi huyo mwanaume kuweza kufa kwa sababu ya utamu kuweza kupitiliza. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kuepuka ili jambo wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Na pia namba mbili, kumbana pua au mdomo au vyote kwa pamoja ukiwa umekalia muhogo na katika. Hapa wanaume wengi wenye matatizo ya kupumua au wazee wamekufa wakiwa wanafanya mapenzi. Ni vizuri zaidi kujua kwamba endapo kama utafanya hili kosa, ni vizuri zaidi kujua kwamba ni rahisi kuweza kumfanya mwanaume kuweza kufa kwa sababu unakuwa umembana pumzi, kwa sababu wanaume ambao wana tatizo la kupumua au wazee, asilimia kubwa wazee wana matatizo ya kupumua. Kwa hiyo endapo kama utambana pua au mdomo au vyote kwa pamoja, ni rahisi kuweza kumpoteza huyo mwanaume wakati unapokuwa unafanya naye mapenzi. Kwa hiyo hakikisha unaweza kuepuka hilo jambo. Na pia jambo lingine la kuepuka, kutojali kile anachokizungumza, hususan akiwa amepata muscles, yani miguu kukakamaa au mwili mzima. Hapa wazee wengi wamekufa wakiwa wanatazama kitumbua. Ni vizuri kutambua kwamba kuna wazee wengi wamekufa kwa sababu ya kukakamaa au kupata muscles katika miguu, hali ambayo hupelekea wao kuendelea na mwanamke kutojali. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea asilimia kubwa ya wazee wengi wanaokufa wakiwa wanafanya mapenzi ni kwamba wanawake wanashindwa kuepuka hili jambo. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unafanya mapenzi na mtu au na mwanaume mwenye changamoto ya aina hii au ya uzee, ni vizuri zaidi kuepuka hili jambo ili usiweze kumpoteza mwanaume wakati unapokuwa unafanya naye mapenzi. Na pia namba nne, kumlazimisha mwanaume aendelee kupampu kipindi amechoka kwa sababu wewe hujafikishwa kileleni. Wanaume wenye matatizo ya kiafya asilimia kubwa hawana pumzi. Kwa hiyo endapo kama utafanya hili kosa la kuweza kumlazimisha mwanaume kuendelea ili hali amechoka, ni vizuri kujua kwamba ni rahisi uweze kumpoteza huyo mwanaume kwa sababu anakuwa na pumzi ya kuweza kuendelea. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo jambo. Na pia jambo lingine la kuepuka ni kufanya ufundi au utundu uliopitiliza mnapokuwa mnafanya mapenzi au unamwandaa. Kuwa makini, ni rahisi kuweza kumpoteza mwanaume ambaye ana matatizo ya kiafya ya aina hii. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama utafanya makosa ya aina hii, ni rahisi kuweza kumpoteza mwanaume unapokuwa unafanya mapenzi. Kwa hiyo epuka kufanya mambo haya matano ambayo mwanaume anakuwa na matatizo ya kiafya. Asilimia kubwa ya wanaume wanaokufa wakiwa wanafanya mapenzi huwa na matatizo ya kiafya. Hivyo kabla ya kufanya mapenzi kwa mara ya kwanza, hakikisha unajua afya ya mwenza wako, ujue namna gani ya kuweza kufanya naye mapenzi. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili mbalimbali za mapenzi kwa kupitia video. Kwa hiyo hakikisha unanicheki DM kwa njia ya WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Nitaweza kukutumia ili uweze kupata hizi video, kwa sababu video ni kwa ajili ya wewe kuweza kujifunza. Kwa hiyo hakikisha unanicheki DM au WhatsApp kwa namba hiyo ili uweze kujipata video na kujifunza zaidi.